Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea leo na surati Sharh au Surat Al Inshirah, na aya mwanzo inasema: a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alam nashrah laka sadrak. Unaposoma aya hii unakumbuka pia kule alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, alam naj'al lahum, alam naj'al kaidahum fi tadlil. Alam bimaana huoni kwamba au huoni namna gani. Alam nashrah, alam tara, huoni kaifa, vipi Mola wako alivyofanya kwa wale watu wa tembo walipokuja katika kuivunja Kaaba. Alam naj'al kaidahum fi tadlil, atujalia kaidi zao katika upoto, zimepotea zao bure bure, hazina maana yote, plani yao imefeli. Hapa alam nashrah laka sadrak yani unaposema je, hatukukunjulia kifua chako? Yani hapa si swala anauliza Mtume, bali ni kuambiwa ili akubali swali takriri, bimaana kwamba nini, ukiri wewe kwamba kweli naam. Alam nashrah laka sadrak, je, hatukukunjulia wewe kifua chako. Laka ingeweza kuja alam nashrah sadrak, lakini laka kwa ajili yako, kwa umuhimu kwamba likusudiwa hasa special hoja. Kwa hivyo alam nashrah laka sadrak. Walinshirah, kukunjua. Alinshirah, kukunjua, umekunjuliwa nini? Kifua chako. Na inapozungumza kifua inakusudia na ndani yake kuna moyo, kilichokuwa muhimu zaidi katika kifua hichi. Kwa hivyo mabaada moyo na umepambwa na mambo mengineyo moyo, na kifua ndio yenye kuhifadhi kila kilichokuwa ndani ya kifua, na Mwenyezi Mungu anaitumia sana kifua, kwa sababu kifua kinachukua pati kubwa sana ya athari ya nje pia. Sasa tunasoma fi sururi, naam, bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas. Alwaswasi khannas, shetani alladhi yuwaswisu fi sio fi qulubi nas, fi suduri nas, katika vifua vya watu. Yani vifua vimepewa umuhimu mkubwa, ikiwa inabeba maana ya moyo, ikiwa inabeba ni kinga ya moyo, ikiwa inabeba maana kwamba nini, kuhifadhi moyo. Hata ilipokuja haya innama la ta'mal absar, usifikiri kwamba penye kupofoka ni macho. La, macho yapofoki. Innama la ta'mal absar walakin ta'mal qulub, zenye kupofoka ni nyoyo. Walakin ta'mal qulub allati fi sudur, ambazo zimo ndani ya hizi nyoyo, zimo ndani ya nini? Ndani ya vifua. Kwa hivyo kifua ni kubeba jukumu ya himaya kubwa sana. Kifua ina maana kubwa sana. Alam nashrah laka sadrak. Akiuliza mtu kwa nini basi ikiwa inshirah kuliko kukunjuliwa na kufunguliwa kifua, kwa nini sio qalbi? Ikiwa imeweza kubeba kwamba Mwenyezi Mungu amekikunjua kifua chote, min babil aula, kitu muhimu zaidi katika moyo ni katika kifua hichi ni moyo. Kwa hivyo bila shaka imekusudiwa moyo na vile vinginevyo vilikuwa karibu na moyo. Alam nashrah laka sadrak, je, hatukunjulia moyo wako. Asharh bimaana alinfitah, alinfitah watawsia, kupanuliwa na kukunjuliwa na kupewa space kubwa zaidi. Na bila shaka jambo kama hili halipiti bure, isipokuwa masahaba wanauliza.
Masahaba wanauliza, walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ayansharh as-sadr, ayunsharah as-sadr, hivyo kifua kinapanuliwa vipi? Na tunaona kifua cha mtu kiko siku zote vile vile, kila nenda ukirudi, leo kesho, kesho kutwa, kifua kiko vile vile kimepanuka. Tukaone labda mbeba vyuma, utaona kifua hicho kimekuja mbele na mikono inavimba lakini hapa hamna masala ya kubeba vyuma eh? Lakini hapa kuna masala kwamba nini? Kifua na moyo kupewa nguvu za kuweza kubeba na kuhimili mambo mazito yanayokuja. Al-inshirah hapa bimaana kupanuliwa kifua, kuna maana hakiki na maana majazi. Maana majazi, yule bwana kifua chake kikubwa bwana, mashaki anayopata yule watoto waliokuwa nao na shida waliokuwa nazo, majukumu waliokuwa nayo, lakini mashallah moyo wake mkubwa anabeba yote yale. Kifua chake kimepanuliwa cha kuweza kubeba shida zote. Na Mwenyezi Mungu ampi mtu shida ila baada ya kusha kumtayarisha kwamba aweze kubeba jukumu hili. Kwa hivyo alimfitah wa tawsia, alipouliza sahaba ayunsharah as-sadr, Rasul sallallahu alaihi wasallam kaambia naam, kifua kinapanuliwa. Naam, sasa naam, akasema ni ayunsharah as-sadr, qala naam, wa yunfatah, upanuliwa zaidi. Wa hal lidhalika alama? Masahaba anauliza kuna alama yote ya kujulisha kwamba kweli? Akaambia naam. Wataka kujua namna gani kifua kinapanuliwa, namna gani kifua kinakuwa na wasaa wa kubeba mambo kifua kile. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam yake anasema atajafi an dari alghurur, atajafi an dari alghurur. Tajafi maana nini? Kujiepusha na kukaa mbali na hii nyumba hii. Hapa ameita dunia hii na matamanio yake na starehe zake aita darul ghurur. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameita nyumba ya udanganyifu. Unapata wapi? Kutokana na aya wamal hayatu dunya illa nini mataul ghurur, maisha ya dunia yote ni starehe za udanganyifu tu. Na ukitaka kujua, tizama baada ya miaka yote starehe zako ziko wapi? Umeishi miaka 40, 50, 60, 70, starehe zote zilizoishi una enjoy nazo mpaka sasa, imekwisha. Imekwisha. Kwa hivyo ni udanganyifu. Akasema tajafi. Na nini maana tajafi? Imetumika neno hili katika surati Sajda baada ya kusujudu unainuka, anasema tatajafa junubuhum anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Tatajafa junubuhum, mbavu zao, tatajafa, zinakaa mbali, zinaondoka, zinaondoka. Katika surati Sajda, tatajafa junubuhum anil madaji', yani wale watu wanaoinuka kwa qiyamul layl wanaondosha mbavu zao kwenye magodoro yao, matandiko yao, bimaana wanainuka wanaenda kutawadha, wanainuka kwa kusali sala za usiku, sala za tahajjud. Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Bimaana nini tajafi? Yani kuona kwamba kile jambo halina umuhimu sasa hivi, baina kulala, kustarehe, starehe za mwili na starehe ya kukabiliana na Mola wako aliyekuwa anakuja karibu na wewe kwa ajili ya kukwambia, je, mstaghfir wewe, mnaomba min sa'il, wewe sa'il, umeuliza jambo nataka, unaomba maghfira, haya njoo kwangu. Hii ndio time ya kugawa sasa hivi. Time zake tayari milango ishafunguliwa ya tauba na istighfar. Unainuka unaona la starehe za godoro, ambia wewe godoro tamu kweli laini, lakini kumkabili Mola na kuomba ni muhimu zaidi. Kwa hivyo wanaingia katika nini? Katika ibada. Wanaingia katika ibada. Hii tajafi bi maana nini? Kujiepusha, kukaa mbali na darul ghurur, nyumba ya matamanio ya udanganyifu. Walinaba ila daril khulud. Alinaba yani kuelekea. Kule tuna aya pia katika surati Zumar, Waanibu ila rabbikum wa aslimu lah. Anibu yani iqbalu warji'u ilayhi bitaa, rudini kwa Mola wenu kwa utiifu kwa kumtii, walinaba, kwa kurudi kwa Mola wako na kutii kwa ajili ya darul khulud, nyumba ya milele. Waanibu walinaba ila daril khulud walitidad lilmaut, na kujitayarisha kwa ajili ya mauti, kabla nuzuli lmaut, kabla mauti hajashuka hajakufika. Na jambo hili sisi tunalikimbia, hatuko tayari kabisa kukaa kujikumbusha na mauti, kwa sababu kama utafikiria dakika mbili tu mauti, alafu ukajichukua sasa picha ndani ya moyo wako, sasa hili ndo kaburi langu mimi, sasa hivi mimi ndo nakabili, je, nitakuwa katika hali gani? Na aliposema Mtume saa salam, udhkuru hadima ladhat, udhkuru hadima ladhat, itajeni sana, mkumbuke sana yenye kuvunja vunja matamanio yote matamanio kadri utakuwa nayo matamanio, uwe multimillionaire wewe, una kila aina starehe, una majumba mazuri, una gari nzuri, una ndege, una sijui kitu gani, nyumbani starehe za kila aina, zote hizi ladhat, maladhat haya yote ya udanganyifu. Na unapokumbuka dakika mbili tu, udhkuru hadi maladha, yenye kuvunja vunja na kuharibu haribu yale matamanio, yani mauti, hadi maladhat mauti, ikiwa utakumbuka na halafu ukikumbuka darul khulud, nyumba ya milele, napenda kukaa kwenye nyumba kwenye moto milele au kwenye pepo milele, hii itakufanya nini? Kifua chako kifunguke. Hivi ndivyo alivyotuelezea Mtume saa salam alipoulizwa na masahaba, ayunsharahu sadr, kifua kinapanuliwa? Ambe naam. Nini alama yake? Alama yake ukiona mtu basi hajashughulika sana dunia, haijamshughulisha kwa kila kitu, anataka starehe za kidunia, basi ujue huyu mtu huyu kifua chake kimepanuliwa. Ukimwona mtu huyu anamkumbuka Mola wake na kutakarab kwake kwa ajili ya ibada, basi ujue kifua chake kimepanuliwa. Ukiona mtu huyu anakumbuka sana mauti na kila mara yuko katika kujiandaa kwa ajili ya kwenda safari ndefu, basi ujue huyu kapata inshirah sadr, alam nashrah laka sadrak. Wakasema albadh katika mufassirin na ulama wamesema hii inshirah sadr, alam nashrah laka sadrak, inshirah haqiqi wa inshirah majazi. Yani nini majazi? Yani sio maana hasa kupanuliwa kifua, lakini Mwenyezi Mungu kutilia imani ukaweza kuyabeba yote yale. Na inshirah tawassu, alam Qurani haijasema alam nuwassi laka sadrak, nuwassi tawsi kupanua, alam nuwassi laka sadrak, basi alam nashrah laka sadrak. Sharh kupanua, nuwassi kupanua, alam nun'im wa nubayidhu qalbaka, hajasema tukufanyie moyo wako mweupe wetu tuupe neema, lam nashrah laka sadrak. Na hii inshirah inaleta maana zote mbili, maana hakiki na majazi. Maana majazi kama ilivyotumika katika aya nyingine katika Surat Al-An'am, kama unasoma nafikiri An'am, anasema aya faman yuridillahu an yuhdiyahu, faman yuridillahu an yuhdiyahu yashrah sadrahu lilislam, yoyote Mola anayetaka kumpa hidaya, kumwongoa, basi umpanulia kifua chake akaupenda Uislamu, akaufata, akatekeleza majukumu na maelekezo yaliyokuja katika Uislamu. Akatoa hapo hapo kinyume chake, waman yurid an yudhillahu, na yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka apotee, yaj'al sadrahu dayiqan, kinyume cha inshirah dayiq, wana dhiki Humjalia kifua chake dhayiqan harajan, anaona tabu. Mfano wake kaannama yasaadu fi samaa, kama kwamba anapaa anakwenda mbinguni, anapanda juu. Leo ukikaa kwenye mlima juu kabisa, namna kuvuta pumzi kuna tabu kidogo, si kama chini, kwa sababu kila ukienda juu, ukipaa juu, pressure, air pressure inapungua, na kwa hivyo unapata tabu ya katika kuvuta. Leo nafikiri hizi katika ndege juu unakwenda futi 50,000 au zaidi au kasoro, hakuna pumzi za kuvuta za nje huko za hewani, pumzi zote za artificial zimo ndani ya ndege, ndani ya ndege mnaachwa mvute pumzi ya nini tu. Subhanallah, Mwenyezi Mungu anaumba kila kitu kwa hikma na kwa rules zake, law zake, hukumu zake. Kwa hivyo hapa akaelezea bimana kwamba akiona mtu anapenda Uislamu basi kapata ile inshirah sadr, na ukiona kwamba nachukia kusali, nachukia ibada, hataki, bwana tutasali baadaye, hata yuko mbali na ibada, ujue huyu Mwenyezi Mungu kamjalia kifua chake dhayiqan harajan, kigumu, kinaona uzito, kinaona dhiki, kama kwamba akatoa mfano kwa ajili ya hao nyewe mnakuja na science baadaye, ichambueni hii, kaannama yasaadu fi saa, tena sio yasad, yasaadu kwa shadda shadda, yote kuonyesha kwamba kule kupanda kuna tabu sana, kupanda kuna tabu sana, hata ufike huko juu fi samaa, popote ile kwa juu yako tusema, Na kila ukizidi kupanda juu na pumzi zinazidi kukupaa na huwezi kuvuta vizuri vizuri, lazima uwe na means nyingine za kupata hewa ya kuweza kuishi hata ikawa muda mfupi. Kwa hivyo kaannama yas'adu fi samaa, wache wana physics wachimbue kwa nini imekuja aya hii. Huyo Mtume sasa kasoma physics atatuchambulia na anatupigia mfano, la wenyewe sanurihim ayatina, tutaonesha aya zetu, sanurihim ayatina fi anfusihim, fi al-afaq, kote upeo wa macho yao kwa angani na wapi, kwa tizame tu, fi al-afaq wa fi anfusihim, na katika nafsi zao, hata yatabayana lahum annahu alhaq, wajue ibainike kwamba ni haki. Kwa hivyo hutupiwa kipande cha aya, anaambia haya, ona science, chimbueni sasa, katafuteni maana kanama yasaadu fi sama. Na kinyume cha inshirah, dhiq fi sadr, inshirah kupanuliwa kifua, ukabanwa kifua chako siweze kuvuta pumzi. Tazama mtu anakwenda mbio na mvuta sigara, kenda ghorofa mbili tatu tu tena mbio mbio, anataka lazima afike juu. Akifika juu pumzi shampaa, hawezi kuvuta, Na akizidisha, ile ndo hali ya dhiqi sadr. Na wenye pumu wanaijua sana, wenye pumu jambo hili ni maarufu kwao. Kwa hivyo hapa baina inshirah sadr na dhiq fi sadr, kama aya ilivyokuja hapa, aya Surat Al-An'am, ikiwa Mwenyezi Mungu anataka kumfunulia apende Uislamu, basi ataona yashrah sadrahu lilislam, kumpanulia kifua chake akaukabili na kupenda Uislamu na kufuata na kutekeleza maamrisho yake. Na kinyume chake akasema nini? Na yule ambaye anataka Mwenyezi Mungu apotee hiari yake, maakisha njia zote za kumfahamisha hataki kufuata, haya potea unapotaka, tokomea. Waman yurid Mwenyezi Mungu anayetaka kufanya nini? Anayetaka apotee, waman yurid an yudhillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan kaannama yas'adu fi samaa, ataona kifua chake kina dhiki, kina tabu, anaona mazonge tu kama kwamba anapanda mbinguni. Taib, na tunaposoma jambo kama hili utaona kwamba hal hii jambo ni sasa hivi tumeelezea majazi, lakini unapokuja hakika kueleza hal fi'lan haqiqatan kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepasuliwa kifua chake na kutolewa moyo wake nje. Kuna riwaya za kufanyika jambo hili mara mbili. Mara ya mwanzo Alipokuwa kwa Bibi Halima Saadia akimlea na kumnyonyesha, wakati alipokuwa akienda kumchukua Bi Halima kwenda kumchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumwomba kwa ahli yake Bibi Amina binti Wahab mamake, na kwa babu yake, alikuwa anakwenda kumwomba, akapewa, mchukue kamlee. Ile baraka aliona na nyumba yake Bibi Halima huko jangwani ikawa inaanza kuchangamka. Alipomaliza contract ya miaka 2 akaenda kurenew contract, namtaka tena, akamchukua, haya mchukue miaka 2 tena. Anaona baraka zinaingia tu katika nyumba, anaona kheri tu. Yani tazama, Mwenyezi Mungu kajalia hata yule murdhia wake aliyekuwa akimnyonyesha akimlea Bibi Halima min Bani Saad, Halima Saadia, aone raha, amwombe tena mara pili. Alipofika miaka 4 akamrejesha tena, namuomba tena, ala tena anataka tena, yeye anamtaka tena, yani wakati na miaka 4 amwomba tena contract ya tatu, ya pili ya kurenew ya tatu, miaka 4 mpaka aje akae 6. Haijapita miezi 2 bwana, jambo la inshirah sadri imetokezea kama anavyoeleza ndugu yake mkubwa alikuwa katika wana Halima kwamba Mtume saa sallam anasema walikuja malakani, jaa malakani, wamekuja malaika wawili fashaqa sadrahu, wakampasua kifua chake, wa akhraja qalbahu, wakautoa moyo wake. Swala litakuja baadaye, kwani hao walikuwa na zana za kupasua na nini, walikuwa wanafanya operation hao. Tuache kwanza hapa, tueleze hadithi rawahu Imam Muslim na wengineo, hadithi zote hakika na sahihi kabisa, mara mbili kupasuliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu baadaye taban mambo haya, wa huwa saghir, wa akhraja qalbahu wa akhraja minhu shay'an, anasema akatoa kitu ndani ya moyo wake, akasema faqala, wakasema malaika wawili, hadha hadhu shaitan minka, hii ndio sehemu ya shetani alikuwa amekuka katika moyo wako ndani yake. Sasa baada ya hapo, thumma ghasala wa malaa, wakisha amekosha ule moyo akaujaza, wa malaa, wote malaika wa malaa hikman wa imanan, kajaza hikma na iman. Thumma radahu ila sadrihi alsharif, wakarejesha katika kifua chake. Taban baada ya kutokezea haya, amerealize bibi kwamba hili jambo litakuwa hatari, akamrejesha mbio. Alipofika kwa Bibi Amina, anasema namrejesha. Alikuwaje hapo? Umemchukua umemwomba kwa hamu, unamtaka tena na tena, yafika miezi 2, lazima kuna jambo la, kuna jambo ameona bwana mimi, utatuambia. Akaelezea kisa chote, akaelezea, akamwelezea mamake, haya ndio aliotokezea kwa mtoto wenu, kuja kwa malaika, kuja kupasuliwa hivi, tunaona kila kitu mbele yetu. Akasema Amina, inna ibni hadha, hakika mtoto wangu huyu, sayakunu lahu sha'nun adhim atakuwa na heshima kubwa sana, jambo kubwa sana. Lakini ndo hawezi kujua, mtoto wa miaka 4 ndo kwanza na au 5 litokezee jambo kama hili lakini unajua kwamba liko jambo. Je, kwa kijua Abdul Muttalib akijua kwamba liko jambo, hata namnasihi mwanawe Abu Talib na kukabidhi mtoto huyu, lakini umlee mlengelenge mwengaenga na kumlea na kumtazama kuliko watoto wako, kwa sababu atakuwa na jambo muhimu sana, sha'nu adhim. Salu ala nabii. Kwa hivyo halafu akasema kwamba mtoto wangu sayakun lahu sha'nu adhim. Alipomzaa ameona mambo tokea kuzaa, tokea alipokuwa tumboni, ile raha alikuwa akihisi tumboni, alikuwa hisi mwanamke yote.
Naam kabisa. Anasema wakati anamzaa aliona kusur Kisra tushriq, kasri za Kisra zinatoa mwangaza juu kwa angani alipozaliwa, yani nuru yake huyu mtoto atakayepewa na Mola wake itafika kote huko, kitaka au kuelezea. Naam. Kwa hivyo kisa hicho cha mwanzo, na Mtume sasa akielezea mara ya pili kutokezea wakiwa wakubwa, akilala pamoja na ami yake Hamza. Na ami yake Hamza tofauti miaka miwili mitatu tu naye. Na unajua baba mtu anazaa, baba mtu anazaa, na babu mtu pia bado katika utuzimani anapata watoto. Inakuwa hapo na mtoto analingana na ami yake kwa umri au mjomba wake tofauti, pengine akawa mkubwa kuliko hata mjomba wake. Kwa hivyo Hamza alikuwa analala upande wa kulia na kushoto Jaafar ibn Abi Talib. Yani ukitazama hii familia moja, watoto wa Abu Talib. Abu Talib kamchukua Mtume anamlea, na Abu Talib ana watoto kathiru aliyal, ana watoto wengi, na mmoja katika watoto wake katika wakubwa, mkubwa Saidina Ali, Ali ibn Abi Talib na Jaafar ibn Abi Talib mkubwa, alikuwa kipenzi chake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimshabihi sana, na wakilala pamoja katika chumba pamoja na Hamza na yeye. Na mmoja katika wao akielezea kwamba ilikuja tulikuwa baina naim wal yaqdhan. Unajua baina mtu kulala na yuko macho hajui. Anaamka asubuhi anaambia jamani, mimi kama nimesikia mlango unagongwa. Sasa inategemea usingizi umezidi au kuwa macho umezidi zaidi, baina ya kulala na kumacho. Wakati mwingine katika kuvuta usingizi unakuwa katika hali ile baina naim wal yaqdhan. Halafu anajiuliza kweli imetokezea hivi au nilikuwa nimelala, nilikuwa naota? Halafu jamaa, kuna nimesikia kama mgongo wa mlango usiku, na mimi nataka kulala. Jirani alikuja aligonga katika kuazima kibiriti au sio? Kweli basi hilo basi, yule upande wa kwa macho kwa mkubwa zaidi, lakini kondo kishalala, kuna mtu yote aligonga, ulikuwa unaota wewe. Sasa baina naim wal yaqdhan ina maana yake katika maelezo inaelezwa kwamba hii mara ya pili ilipotokezea, anaye kalala Hamza na Jaafar asema nini? Akashuka malaika wawili wakamchukua, fashaqa sadrahu, fashaqa, wakapasua kifua chake, faakhraja qalbahu, wakamtoa moyo wake, fajaa, wakaja na chombo cha dhahabu wakatia moyo ule kwa ndani yake na maji Zamzam, maji ya Zamzam, wakamkosha ule moyo, kisha famalaahu, wakaujaza nini? Ilm na hikma na iman. Hapa imeongezeka neno iman, Ilm na hikma na iman. Na hivi ndivyo hadithi zinavyoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Kwa hivyo wakasema kwamba hii ndio infisaha ya infisaha alqalb na kupanuliwa kifua cha hakiki. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahitajia jambo hili kwa sababu ittisaa alqalb kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam lida'wati alkhalq, lida'wati alkhalq wa ibadatu alhaq, kwa ajili ya kulingania wa viumbe mpaka siku ya Kiyama wapate maelekezo na hidaya hii, na kwa ajili ya kumwabudu Allah. Wa fath alqalb, inshirah hii liliman, kwa ajili ya imani ingize, walhuda walwahi walquran. Alikuwa anahitajia lazima kupanuliwa kifua, kubeba yote mazito haya. Huwa istidad alqalb, kutayarisha moyo ule ili aweze kupokea kalamu rabbil alamin, maneno ya Mola, kalamu rabbil alamin. Kwa hivyo yalikuwa haya muhimu kutokezea kwamba kupasuliwa kifua na kutolewa vitu hivi, na kama alivyosema kupasuliwa na kutolewa kila uchafu na kila nini. Asla Mtume sasa hajai ya kufanya maasi wala kabair wala chochote maasi, lakini anasema katika kufanywa vile hakuna hata nukta. Nini nukta? Nukta kubwa, dharra, atom, hata atom ndogo katika moyo wake haujabakia ya kuwa na hiqd au chuki au Bughudha au jambo lolote katika moyo wa Mtume saa sallam, ametahirishwa na kusafishwa. Haya yote haya kwa ajili ya nini? Kuweza kubeba jukumu kubwa, mtume wa mwisho kwa kazi kubwa, umma mkubwa mpaka siku ya Kiyama. Aeleze yote haya, bila shaka inahitajiwa kutolewa uchafu wote, ikdi, kulipiza kisasi, nini, bughdha, haya yote haya yamo katika Mtume saa salam, yote aliyotendewa na Quraysh. Anasema naomba Mwenyezi Mungu arjullah awajalie migongo yao watu watoto kuihami na kuilinda dini. Haya yote hasa ikiwa ni jambo lake, hajui kukasirika wala hajui kuweka undani, anasamehe. Fabima rahmati min Allahi linta lahum, kwa ajili ya rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu umekuwa laini kwao, ndo akakupenda. Walau kunta faddan ghalidha alqalb lanfaddu min hawlik, ungelikuwa mkali, moyo wako mgumu, mkavu, wangelikukimbia. Wabihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.